Na habari za hivi sasa na ambazo ni za kutia moyo ni kwamba vijana wanne kati ya wasita waliotoweka na kutekwa nyara sasa wameachiliwa huru. Billy Mwangi ambaye ni kutoka eneo la Embu amerejeshwa kwa familia akionekana kuwa na afya njema ya mwili, iwapo kidogo anaonekana kutokuwa na ile furaha ambaye ameishi kuwa nayo. Na Peter Muteti na ambaye alitekwa nyara siku hiyo hiyo tu pande za Uthiru na ambaye ni wa kaunti ya Tharaka Nithi ameachiliwa huru, huku familia yao ikionekana kufurahishwa sana na kushukuru Mungu. Iwapo familia yake Peter Muteti wanasema kwamba kijana wao ameonekana kuwa amechanganyikiwa tena sana. Bernard Kavuli ni kijana mwingine aliyekuwa ametekwa nyara eneo la Ngong, lakini kwa sasa amepatikana eneo la Moi's Bridge na pia yeye wanasemekana kwamba hayuko sawa kiafya. Lakini Rony Kibet na ambaye ni nduguye Kibet Bull, mchoraji wa vibonzo ama cartoon, amewasiliana na familia. Kibet Bull anaaminika kuchora vibonzo hivyo bado hajaachiliwa, huku maneno haya yakiendelea kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii na pia watu wakitaka kujua walikokuwa hawa vijana, nani alikuwa amewateka, maneno ilikuwa namna gani. Ni maneno ambayo wengi wanaendelea kutaka kuyajua ilikuwa namna gani, kwa sababu imekuwa ni siku 14 huku wengine wakiwa zaidi ya siku 14 wao kuwa wametekwa mateka na watu wasiojulikana. Lakini ndi hayo kwa sasa, tupatane tena kwenye habari zingine hapa patu ndani ya Newsbreak Kenya. Bye bye for now.